Na Bwana akutendee mema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na hii ingine ingali
Ibarikiwe jina la Bwana.
Amen, amen.
Sema amina.
Amina.
Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Wao kwa sema amen.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen. Amen.
Binafsi namshukuru Mungu sana kupata tena nafasi hii kuingia kwenye ibada na kupata nafasi ya kutoa neno la Mungu.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu sana.
Amen.
Nilifika huku siku zinasogea. Amina.
Amina.
Na tunaendelea kufurahi sana. Mimi siyaona hata shida moya. Mimi naona tu mko watu wazuri na Mungu anawapenda sana.
Amen.
Haleluya. Kila mwenye amefika kwenye ibada ya siku ya leo, Mungu ambariki sana.
Amen.
Nataka tusome kitabu cha Mathayo sura yake ya 6. Mathayo 6 mstari wa 12. Ningelipenda pastor wetu utusomee kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari ule wa 12.
Kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 na mstari wake ni wa 12. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Utusamehe deni zetu,
utusamehe deni zetu
kama sisi vile vile tunavyowasamehe wadeni wetu. Amen.
Amen. Tuikale.
Amen.
Nataka unifate kwa makini sana.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Unifate kwa makini, kwa makini, tena kwa makini sana. Kitabu cha Isaya 55 inasema kwamba halije bure neno la Bwana. Kila wakati neno ya Mungu inakuya, inakuwa na makusudi yake. Haleluya.
Amen.
Sikia leo kuna neno mimi nataka nikufundishe. Na mimi nataka uitokane hapa ujue kama ni ile Mungu ameongea na wewe asubuhi ya leo.
Amen.
Nataka kukufundisha kidogo kuhusu msamaha.
Amen.
Sema msamaha.
Msamaha.
Sema tena msamaha.
Msamaha.
Haleluya.
Amen.
Msamaha iko miongoni mwa vitu vinavyoonyesha kama tumekomaa kiroho. Msamaha. Msamaha unaweza iona ni kitu kidogo, lakini kikikosekana kwenye jamaa watu watauana na mipanga. Msamaha ikikosa munyumba hautaendelea. Msamaha ikikosa kanisani watu watatengana. Msamaha ikikosa kwenye taifa lenu mtauana na adui atapata nafasi. Kusamehe unaweza ukaiona kitu kidogo sana, lakini katika ufalme wa Mungu inatumika mambo makubwa sana. Anayenipata aseme amen.
Amen.
Anayenipata aseme amen.
Amen.
Katika maisha, namna Mungu alivyotuita, anatuita hivi. Mungu ametuita kwenye maisha ya kuishi na wengine, ambao ni jambo nzito sana kiasi kwamba bila neema ya Mungu hatutaweza kuishi na mtu mwingine. Pasipo neema ya Mungu hatutaweza. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwanza, kila mtu ana tabia yake. Kila mtu ana hali yake ya kuishi. Kila mtu ana namna yake ya kukua. Kuko mwingine mwenye uko napenda akuwe sawa weye, lakini haiko weye. Unapenda awaze kama weye, lakini haiko weye. Unapenda atende kama weye, lakini haiko weye. Sasa ili tuishi vizuri, lazima kati yetu kuwe roho inayoitwa roho ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Libarikiwe sana jina la Bwana. Haleluya.
Amen.
Ukikatala kumsamehe mtu, na weye umefanya makosa mbele za Mungu. Msamaha njo kitu kenye hautakiwi kukatala kutoa. Msamaha hautakiwi kukatala kutoa. Ukikataa kutoa msamaha, kile kionaanza fanya ni hukumu sasa. Ijapokuwa judgment, hukumu ni kitu ke tunamwachia Mungu peke yake akuyefanya kwa ajili ya mtu fulani. Amina.
Amen.
Jifunze hii mambo katika sala ambazo Yesu amefundisha mitume. Aseme mitume wakaanza mwambia, Baba, utufundishe na shie namna ya kusali. Akasema, mnaposali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama vile mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku.
Amen.
Akafika fasi moja akasema, mnapoomba muweke pale kipengele cha msamaha.
Ndiyo. Ndiyo.
Manake alitafuta tuoneshe kwanza maombi haina msamaha iende fasi. Lazima tujui kuomba Mungu msamaha, lakini pia lazima tujui kuomba watu msamaha. Akasema mnapoomba semeni, utusamee makosa yetu kama vile tunavyosamehe waliotukosea.
Amen.
Nafurahia neno la leo. Utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe walivyotukosea. Hapa Mungu alitafuta tuambia nini? Kitu cha kwanza alitafuta tufundisha kwamba hayuko binadamu kwenye dunia hii asiyekosea. Hakuna mwanadamu kwenye hii bulongo mwenye yeye hana makosa. Kama hujawahi kosea watu, basi kuna watu wamewahi kukosea. Haleluya.
Amen.
Unaweza sema leo hauna makosa na unamlaumu mtu fulani kwa kufanya makosa, lakini acha tu nikwambie kama makosa anayoshindwa yule leo na wewe jana yalikushinda.
Ndiyo.
Kuko vitu vyenye leo umeshinda, lakini jana yalikushinda na wewe. Jana. Unakumbuka mafundisho kuhusu jana?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu akatafuta tuambia kama msamehe watu kama vile na mie mimi nawasameheaka huko. Nani anaweza kunyosha kidole juu na kusema kama yeye hajawahi kumkosea Mungu? Hakuna. Lakini ona wema wa Mungu ulivyo, pamoja na makosa yako yeye anakusamehe. Na kila mara ukipiga magoti yako mbele za Mungu, uko unahitaji kwamba Mungu akusamehe. Wewe unapenda akusamehe, lakini wewe unasema siwezi samehe fulani, na nisimuonake tena hapa, na asipitake tena hapa, na siwezi tena ongea naye, ni mpagani, ni mpagani, ni mpagani. Basi wewe Mkristo uache sasa na wewe kwa naomba msamaha, maana wewe tayari umeshakamilika. Acha nikwambie kama mtu mwenye anabeba mwili, Mungu anajua kama mapungufu yako kwake. Kuna vitu fulani hajaviweza leo, lakini kwa sababu okovu ni processes. Sio kama mtu ananisikia.
Ndio.
Okovu ni processes. Leo wewe kusema bongo hauwezi tena ifanya, lakini jana yako ulikuwa unaifanya. Kuna makosa hauwezi kufanya tena leo, lakini jana uliifanya. Mungu anajua kama wokovu unaobeba mwili lazima uende kwenye processes. Ndio maana Paulo akaambia Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Lakini mwisho wa kitabu cha Galatia akasema, sasa nimebadili kauli yangu na nitaendelea kuwaombea mpaka sote tufike kwenye kiwango cha imani. Kwa nini alisema nitawaombea mpaka tufike sote kwenye kiwango cha imani? Manake alielewa kama kuna makosa ingine Wagalatia wanafanya kwa sababu kumekosa maombi kwao na kumekosa mafundisho ya kuwapeleka kwenye kiwango cha imani.
Ndiyo.
Kuna mtu anaweza fanya makosa fulani, usiikale kumlaumu, lakini anza elewa kwamba hana imani nayo komala kulingana na wewe. Hoi kama imani inazaa msamaha. Imani inaleta matokeo ya kufanya tusifanye dhambi na tusimkosee Mungu kwa sababu ya imani kubwa.
Ndiyo.
Tukumbuke pale kwenye Yesu yuko anafundisha watu hizi habari za msamaha. Akasema msamee watu 7 mara 70. 7 fois 70. Amen. Uko unasamehe mtu. Mtu anakwambia nilikukosea leo, unamsamehe. Mtu Yesu akasema umsamehe 7 mara 70, 7 mara 70 kwa siku. Lakini leo niko na shangaa na Wakristo. Unakutana mtu iko nasema ni Mkristo, lakini anakwambia fulani siwezi tena msikia, fulani siwezi tena mpatia jambo yangu, fulani sitashirikiana naye tena. Kwa nini tu? Kwa sababu nasikia ule fulani kuna kosa fulani alifanya, wala kuna dhambi fulani alifanya. Alafu inafika kwa mtu mwingine anasema mi siwezi kumsamehe tena, mi siwezi kushirikiana naye tena. Hapa mi naona haiko roho ya kusema uko mtakatifu, lakini nimeona kiburi ndani yako. Unanielewa? Kama unaweza sema wao utashirikiana na mtu fulani juu alifanya kosa, mi sikukamate kama uko mtakatifu, lakini mi naona kiburi ndani yako. Inawezekana maana ulishakuwa na uwezo ya kujiweza wewe peke bila yeye. Maana unaweza sema hata yeye haiko utaishi tu. Sasa kile kiburi Mungu hakitaki. Mungu hakitaki. Nakufundisha neno ambalo nataka ulishike sana. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaweza kosea leo kwa vile afu weye unaenda unasema fulani na sitashirikiana naye, kumbe hata naye kule kwenye alienda alishaanza juta, ndiko nasema kwa nini nilikosa. Ambaye sasa mwenye atamshika mkono na kumvukisha ni wewe ndugu yake, ambaye mwenye anaweza mtokea kule unamwambia ndugu yangu, pamoja na kile ulichokifanya, nyanyuka tena tuendelee na kazi ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwazie kama kila mwenye ulikatala juu ya makosa yake ndio kusema kule kwenye alienda aliendelea kujipiga kifua. Hapana. Kuna mwingine analianza juta, anaanza lia, kwa nini hiki kimenikuta? Kwa nini hiki kimenikuta? Sasa nani atamnyanyua kwenye machozi yale? Ni shie ndugu yake. Tunamfanyia hatua, tunamwambia ndugu yetu katika imani, pamoja na yale yaliyokukuta, sisi tumekusamehe, na wewe jisamehe, Mungu naye atatusamehe, na tunyanyuke tumfanyie Mungu kazi.
Ndio.
Moko nasikia watu sababu ya kiburi, fulani atoke kule, ule hafai, njoo Mkristo gani ule? Okay. Kwa sababu tia ile zambi yake, ile kosa yake, kwanza wewe nani alikwambia uanze muhukumu? Hivi unajua zako wewe zambi ni za aina gani? Unahukumu ule tu kwa sababu ya wizi na washerati na kugombana. Mbona na wewe uko wawivu? Mbona na wewe uko na chuki? Mbona na wewe unasemanaka? Mbona na wewe unatetanaka? Kwa nini wewe unashindwa kuona makosa yako ukaona tu ya fulani? Haleluya.
Amen.
Na ili ukomale vizuri kiroho, mbona na wewe kila jioni mbele ulale unapiga magoti yako na unaambia tena Mungu akusamee? Maana kuna dhambi za mawazo, una maeneo mengi umekosea Mungu, kwenye fungo la 10 umemkosea Mungu, lakini pamoja na ile makosa yako bado uko unataka tu Mungu akuite mwana wake. Uko unataka Mungu akuite mwana wake. Akasema uwasamee waliotukosea. Amina.
Amen.
Hata Yesu alipopanda msalabani ya Goligota, nisikilize, usingoye umsamee mtu kwa sababu alikia kukuomba umsamee. Unanifuata? Sitasameaka fulani mpaka yeye peke yake niambia nimsamee. Leo mimi naanza kufundisha, hata mtu amekosea, anza jifunza kumsamee na hayakia kuomba msamaha. Ni kukomala katika imani. Anza jifunza kumsamee na hayakia kuomba
Msamaha.
Oh, ndamsemeshaka akikiaka nilomba msamaha. Pana wewe unataka jitia juu, inaonekana uko na kiburi. Kwani wewe mbona kuna watu umewahi wakosea na wakaacha tu yapite na yaishe na wakaendelea kuishi na wewe mzuri? Kwa nini wewe usimsamehe mtu hata kama hayakia kuomba msamaha? Angalia ile picha ya Yesu pale Goligota. Alipopanda Goligota kanyosha mikono yake namna hii. Wakati ameinyosha pale msalabani, katika maneno ya Yesu aliyoyasema akasema uwasamee kwani hawajui. Si akatuombea msamaha kwa kile chote tuliyomfanyia. Mimi nakuuliza hivi, nani alijitokeza pale mbele ya Yesu kusema, Yesu tulikupiga Bwana, tukakuchapa viboko, Lakini ile makosa tumeijutia, tunakia kuomba msamaha. Nani alifaka? Hakuna mwalienda. Lakini Yesu akajifunza kusamehe watu hata hawajakuja kumuomba. So ambie jirani, samehe yule hata kama hayakia kulomba msamaha. Gusa jirani, mwambie msamehe ule hata kama hayajitambua. Haleluya. Usisubiri wote wajitambue njoo wasamehe. Samehe wengine tu kwa sababu hawajui walilolitenda.
Walilolitenda.
Wangelijua kama wamefanya dhambi kwa ajili yako, wamefanya kitu kisichofaa, pengine hawangelifanya vile, lakini wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Haleluya.
Amen.
Leo nataka nikuachie somo la msamaha. Tujifunze kusamehe watu. Kuna wengine wanafanya makosa ni kwa sababu tu ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni binadamu.
Amen.
Ukiangalia kwenye mwili ya mwanadamu, Mungu aliumba hii mikono miwili. Akachia mkono wa kwanza ni mkono wa kulia ambao una nguvu. Akachia hii mkono ni mkono wa kushoto una madhaifu. Kiasi kwamba hata ukishimama hivi, hii mkono ya kuume hii iko na nguvu, lakini hii mkono hii ina madhaifu. Maana Mungu alitafuta kwambia jinsi ulivyo wewe, una nguvu zako, lakini pia una madhaifu yako. Hakuna mtu aliyekamilika hapa chini ya jua. Lakini tunakoendea ni kwenye ukamilifu na utimilifu ambao Yesu Kristo anataka.
Hallelujah.
Kumbuka tu kama hata Yesu ilifika eneo fulani, unisikilize hapa kwa makini. Akasema, Baba, roho yangu ni razi, lakini mwili.
Ndiyo. Ni sahihi.
Sasa kama mwili ya Yesu ni dhaifu, kwa nini ulaumu mwili wa mwingine? Kama mwili wa Yesu ameideclare peke, anasema Baba, roho naisikia iko razi, lakini mwili imenishinda. Mwili huu ni mdhaifu. Pale pale malaika akakuja akamtia nguvu kwa ile mwili. Pale ndio kuna andiko wa Filipi 4 anasema tunaweza yote katika yeye atutiae Ile zambi ambayo ulishinda wewe, haukuishinda kwa mamlaka yako, umeishinda kwa sababu Mungu alikutia nguvu.
Nguvu.
Hata Yesu kama alifanikiwa kunyanyua ile msalaba ni kwa sababu malaika alikuya kumtia nguvu. Sasa kwa nini tuwahukumu wenzetu binadamu ambao bado hawajampokea Roho Mtakatifu, hawana nguvu zozote zile, vile venye shi tuliweza kushinda, bo hawana roho kuwasaidia kuvishinda. Kuna watu lazima tujue kuishi nao.
Ndiyo.
Wewe ndio ulishaamini Yesu, lakini ule mume wako hajaokoka. Lazima roho ya msamaha ikue kwako ili kwamba wale watoto Mungu wakomalishe. Amen. Wewe ndio umeokoka, lakini wale watu kule vile mkijiji ketu kyote hawajaokoka.
Amen. Bado.
Lazima tujue kuishi nao. Wakati mwingine hata wangelifanya kitu gani, tuseme tu tumeshafunzwa kanisani roho ya msamaha. Afu hii maandiko nasema Mathayo 6, utusamee kama tunavyosamee waliofanya nini? Okay, nataka nimalizie pale ni hivi. Sikiliza dadangu. Kama Mungu alisema mtakuwa mnasema utusamehe kama tunavyosamehe waliotukosea. Manake Mungu alitafuta kuonyesha kama nikiweka msamaha yangu kulingana na jinsi na nyinyi mnasameheanaka, ndio vile ndakuwa napana msamaha yangu. Itakuwaje? Oh, Mungu nisamehe, nakwambia ili nikusamehe, samehe kwanza na wewe. Ili nikusamehe, samehe na nitakusamehe jinsi unasameheanaka. Wewe uko na kiburi fulani, asinisemeshaki, nisimuone tena hapa na sinikaribi yake. Sasa Mungu, sasa unaenda mwambia Mungu nisamehe, anakwambia na wewe usamehe ule kwanza, njoo na mimi nikusamehe.
Kwanza.
Hamuone kama ili tupokee msamaha wa Mungu lazima tupokee kwanza msamaha wa wanadamu.
Ndiyo.
Ili Mungu atusamehe lazima na sisi tujue kusamehe. Sasa ushakuwa na kiburi na ile kanisa sitafikaka tena motena, na ule mchungaji hana akili, na basi niambie tena vyavo, na ule pasteri si mtosha wapi? Katika yale yote samehe.
Waliokukosea.
Haleluya.
Amen.
Samehe.
Samehe.
Amen.
Ubarikiwe na Bwana.
Amen.
Na Roho Mtakatifu atujaze.
Amen, amen.
Na Roho Mtakatifu atuwezeshe.
Amen.
Mtu akikwambia leo kanisani mmefunzwa neno gani? Mwambie leo ametuambia kuhusu msamaha.
Ndio.
Na ukifika kunyumba, samehe mume wako. Samehe watoto. Samehe majirani. Samehe mtumishi wako. Samehe mchungaji wako. Samehe. Kwenye hii dunia tunayoishi, pasipo roho ya msamaha, utaishi na nani sasa? Kama hautaenda unasamehe, utaishi na nani? Uache hukumu ni ya Mungu. Usijitie kuna nafasi ya Mungu. Mungu hayakuita kuhukumu watu. Alisema usihukumu, usije ukahukumiwa. Kwa hiyo acha nafasi ya hukumu kwa Mungu. Wewe ambia tu mwanadamu nimekusamehe na imeisha. Sasa kitu kingine kinanishangazaka, unakutana kuna makosa zingine ambazo Mungu ndiye anatakiwa kumpinire, kupiga ule mwenye alizifanya. Lakini cha kushangaza nakutana tu mtu mwa mkanisa ndio anajitoa nafasi ya kusema sitamsamehe huyu. Ile ni nafasi uachie Mungu ashughulike na ule mtu. Mkumbuke kuna andiko nasema kama ndugu yenu akikosa, mwende mumuone. Akikataa, mkamate watu wawili, mumuende mwambie ndugu yetu, uko unaingia makosa gani? Aseme akikataa, mkamate mzee wa kanisa la baraza, tunyanyuke twende tumuone ndugu yetu. Akikataa ndio tumtenge. Sasa aeshi tunakimbiliaka tu kumtenga mtu na hatuyafanya hatua za kwenda kumuona mara kadhaa mara kadhaa. Ndio alikuwa anasema akikubali mmepokea ndugu. Ile tu Mungu alikuwa anataka kutufundisha roho ya msamaha. Nataka tuingie kwenye maombi hapa, sote tutasimama leo tuambie Mungu tupatie roho ya kusamehe, lakini pia natupatie bidii ya kuomba msamaha, maana na sisi tumewahi kosea. Ndio kuko watu walikukosea, lakini na wewe si uko na vyoshaka kosea. Tusimame basi. Amen. Amen. Inua mikono yako hivi. Sema Mungu Baba. Mungu Baba. Asante kwa neno lako.
Asante kwa neno lako.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Asante kwa mwalimu.
Asante kwa mwalimu
ambaye umetuletea. Nimefunzwa kuhusu msamaha.
Nimefunzwa kuhusu
Ee Bwana, unisamehe na unisaidie niishi msamaha.
Niishi msamaha.
Nijue kusamehe watu.
Nijue kusamehe watu.
Nisihukumu maisha ya watu.
Nisihukumu maisha ya watu.
Lakini nisamehe watu.
Lakini nisamehe watu.
Maana unasema utatusamehe kama tunavyosamehe.
Maana unasema utatusamehe Kama tunavyosamehe.
Nipatie roho ya kusamehe, roho ya kuomba msamaha na roho ya kupokea msamaha.
Nipatie roho ya kusamehe, Roho ya kupokea msamaha.
Wanaotukosea tunawaombea, uwasaidie Bwana, wasibaki kwenye makosa, lakini wape kujuta, waombe msamaha na wasamehewe na wewe.
Wanaotukosea tunawaombea, Uwasaidie Wasibaki kwenye Wape waombe msamaha,
Asante kwa msamaha.
Asante kwa msamaha.
Msamaha ni amani.
Msamaha ni amani.
Msamaha ni jambo la msingi.
Msamaha ni jambo la Msamaha ni kitu kizuri.
Msamaha ni kitu kizuri. Pasipo msamaha kanisa litagawanyika.
Pasipo Kanisa
Pasipo msamaha tutauana na mapanga. Pasipo msamaha tutashindwa endelea.
Pasipo msamaha
Weka roho ya msamaha katikati yetu katika jina la Yesu Kristo.
Weka roho ya
Amen.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie nimekusamehe nawe unisamehe, na Mungu atatusamehe.
Mungu atatusamehe.
Shangilia. Barikiwe kwa siku ya leo. Karibu tena kwenye ibada zetu. Usichoke na usichoke na usichoke. Na ukifika kule vile waambie wale wengine karibu, twende tusikilize maneno ya Mungu. Shalom.